Ni muhimu sana. Lakini leo tuna hafla fupi pia ya kupokea wanachama wapya kuja kwenye chama chetu. Lakini kwa umuhimu tuna kiongozi, tuna kigogo wa chama cha siasa kutoka ACT Wazalendo, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na naibu mkurugenzi wa uenezi wa ngome ya wanawake taifa. Tunakula kichwa hapa leo. Kwa hiyo tuna sherehe kubwa kwamba tunafanya uzinduzi wa programu yetu, lakini tukapata bahati ya kuungwa mkono, naye atapata nafasi badala ya kujiunga na chama, atapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania ni kitu gani kimemsukuma kuungana na NLD kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kuimarisha demokrasia. Kwa hiyo leo tuna mambo mazito kidogo, lakini kabla ya mambo mazito naomba nizungumze na Watanzania mambo yafuatayo. Jana Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na baraza la wanawake wa Chama cha Mapinduzi kule Ruvuma, kuna maneno ameyasema mengi, lakini mimi nilisikia amewaambia lile baraza kwamba waendelee kujiimarisha kwa sababu yeye kama rais hajaona mbadala wa chama chingine cha siasa chenye uwezo wa kushika dola. Au nyinyi hamjasikia jana? Rais anasema kwamba waendelee kujitahidi wale wajumbe wa baraza kwa sababu hajaona chama mbadala. Tunataka kumwambia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba chama mbadala ni chama cha National League for Democracy ambacho kinajiandaa kwenda kushika dola kuanzia serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na mwaka 2025 tunakwenda kushika hatamu za dola, ubunge, udiwani na hata uraisi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sababu tunazo nyingi sana. Sababu ya kwanza, hali ya maisha ya Watanzania ni ngumu sana. Kama mimi nadaiwa na zisizopungua 5 madeni na nina biashara, wenzangu wale ambao wako hoi wanadaiwa kwa kiasi gani? Hii ni dalili kwamba hali mtaani ni ngumu sana. Kila mtu hapa anadaiwa na application. Wale jamaa wale wakwambia kopa bila kitambulisho. Nchi yoyote unayoikuta ina wacheza kamari wengi na wakopaji wengi na vikoba vingi, hiyo nchi imekwama katika hatua za kimaendeleo. Kwa hiyo waambieni CCM, kwa sababu nchi imekwama katika kupiga hatua za kimaendeleo, NLD inakwenda kushika dola kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo mwenyekiti wa CCM asipate shida kuwaomba lile baraza lijitahidi, kwa sababu hajaona chama mbadala. Chama mbadala kipo na sio kingine, ni National League for Democracy. Kauli mbiu yetu ni uzalendo, haki na maendeleo. Tunaongozwa na itikadi ya Agano, African Social Democracy. Hii ndiyo itikadi inayoweza kuleta maendeleo kwa Tanzania. Kwa hiyo tunakwenda tunazindua programu hii leo jijini Dar es Salaam tarehe 29 ya kutembelea mikoa 10 awamu ya kwanza. Tunazindua leo Dar es Salaam katika mkutano huu wa wanachama wa Dar es Salaam na viongozi, lakini wiki ijayo tunasafiri kuelekea Tanga. Timu moja itaenda Tanga, timu nyingine itaelekea kusini ambao ni Lindi na Mtwara, Ruvuma, Iringa na Mbeya. Lakini timu nyingine itapitia kanda ya kaskazini, itaelekea mikoa ya Singida, Dodoma, Mwanza, Mara na Kagera. Hii inaitwa Operation Fyeka CCM. Kwa hiyo tumekuja kuizindua leo hapa na kuwafahamisha Watanzania kwamba tunakwenda kutengeneza wagombea ambao wataleta ushindani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo lingine ambalo tumekusudia kulizungumza, tarehe ya juzi, tarehe 26 mwezi huu, wilaya za mkoa wa Dar es Salaam ziliitisha vikao kwa ajili ya maandalizi ya serikali ya mtaa. Lakini ninachotaka kukusudia kuzungumza hapa, hizi ni agenda za vikao hivyo: kufungua kikao, tambulisho, kupitia ratiba ya uchaguzi, vituo vya kuandikisha wapiga kura, mengineyo kwa idhini ya mwenyekiti na kufunga kikao. Haya ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini wametoa kalenda. Kalenda hii imetolewa na waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI. Kalenda hii ina siku chache mno za maandalizi hayo. Nataka nikuonyesheni sehemu mbili tu. Tarehe 28 hadi tarehe 29 ukaguzi wa vituo vya uandikishaji. Hizi ni siku ngapi? Mbili tu. Hii ni ratiba ya nchi nzima. Maana yake viongozi hawa RO, RO kata, RO mtaa, wajumbe wa timu wana siku mbili tu za kukagua vituo vya watu kujiandikisha. Ndugu zangu, siku hizi ni chache, yani juzi na jana, na vituo vyenyewe havieleweki viko katika maeneo gani ili uweze kuvikagua. Mfano, nyinyi hapa wote mnaishi mitaani, mliwaona hawa wakaguzi wa vituo wakikagua vituo huko mtaani? Kwa hiyo swala lenyewe hili linapangwa katika ratiba, lakini lina usiri. Inatolewa ratiba ambayo hata ukifuatilia huwezi ukakutana na hayo matukio huko mtaani. Ila kwanza, lakini tarehe 30 mwezi wa 9 semina kwa wasaidizi wa uchaguzi, wanapata semina ya siku moja. Tarehe 6 mwezi wa 10 uteuzi wa uandikishaji wa wapiga kura. Na kuja hapa tarehe 9 mwezi wa 10 vyama vya siasa kuwasilisha orodha ya mawakala wa uandikishaji. Kwa hiyo mtagundua swala hili la serikali ya mtaa muda wake wa kuweza kujipanga ni mchache sana. Lakini kingine ambacho nataka mkifahamu, siku za kampeni ni siku 7 tu. TAMISEMI isipime vyama vyetu kwamba vinalingana na chama tawala ambacho kina mtandao mpaka chini, kwamba siku moja wanaweza wakafanya vikao maeneo hayo yote. Vyama vyetu vya siasa vinategemea nguvu ya viongozi wa kitaifa kwenda kuhamasisha haya mazoezi yanayoendelea. Kitendo cha